Yes, mtazamaji wa Nyuki Media, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Nyuki Media. Killy na jina lake linaandikwa Killy, msanii mkali sana wa Bongo Fleva ambaye amepitia mengi sana kabla hajafika hapa ambapo amefika hii leo. Leo unavyozungumza na wewe, Killy yuko Konde Music Worldwide pale kwa Konde Boy Harmonize, na kwa story ambazo zimekuwa nyingi sana mtaani ama kwenye interviews ambazo Harmonize amepata nafasi ya kuzifanya, na mara zote ambapo alikuwa akiulizwa kuhusiana na Killy yuko wapi pamoja na Ched, wasanii wawili ambao wote wametoka kwenye lebo ya Ali Kiba pale Kings Music, amekuwa akisema kwamba wako busy studio wanarekodi album zao. Sasa Killy ni tofauti kidogo na Ched kwa sababu Ched tumemfahamu tu akiwa pale kwa Ali Kiba pale Kings Music, au sio? Lakini Killy tumemfahamu kabla. Yes, alikuwa kwenye game ya Bongo Fleva before, baadaye akajoin team ya Ali Kiba pale Kings Music. Amekaa pale, amefanya rekodi kadha wa kadha za Kings Music na kafanya pia rekodi yake moja kama sikosei ama mbili, na baadaye wakaondoka na ikawa story kubwa sana kuondoka kwao yeye pamoja na Ched. Sawa, na baadaye kidogo tukaona wamekwenda kusign pale Konde Gang na Harmonize akawatambulisha rasmi na issue kama hizo. Sasa kumekuwa kuna ukimya mrefu sana wa Killy pamoja na Ched. So leo Harmonize amebreak ukimya ama silence hiyo, na ameposti picha ya Killy kupitia Instagram account yake na akaweka caption hiyo ambayo unaiona hapo. Ameandika, siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii sanaa imejaa miluzi mingi mno. Mshukuru Mungu kwa kukupa moyo wa subra na uvumilivu, pia kupuuza kila lililosemwa juu yako. Now the album is ready. It's a official Killy underscore TZ time, kwa maana ni time ya Killy sasa hivi. Harmonize akaongeza kwa kusema, naodokeza yupo Arusha, 6 videos from his album. Anasema akamalizia kwa kusema, humu Instagram kuna wataalamu wa majina, unamshauri aiteje jina kali? Anasema 1 million Tanzanian money, anaitoa pale chini, akaweka akawatag Konde Gang, afa akaweka hashtag ya Konde Gang for you. Sawa. So hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Killy albamu yake imemalizika tayari, imekwisha kabisa, na tayari video 6 zimekwisha fanyika, na kwa sasa yuko Arusha. Nadhani pengine labda anamalizia kushoot baadhi ya video zake au anamalizia kushuti moja kati ya videos ambazo zinapatikana kwenye album hii. Na ujumbe wa Harmonize kwa Killy ni kumshukuru ama kumpongeza kwa uvumilivu ambao amekuwa nao. Ni kweli kabisa, baada ya Killy na Ched kuingia Konde Music Worldwide, kama kulikuwa kuna ukimya mrefu na tukaona artist wengine wakitambulishwa pale kama Country Boy akaja na EP yake kwa ukubwa sana, tukaona kazi ambazo zinatoka kwa Country Boy chini ya Konde Gang zikiwa kubwa, lakini pia tukamuona artist mwingine mpya wa kike akiwa signed pale Angela, na tayari ameshafanya track moja na sasa anaendelea kuzifanya na kuzifanya na kuzifanya. So Killy na Ched, kama kulikuwa kuna ukimya hivi na watu wengi wakawa wanauliza sana na wakawa wanajaribu kama kusikitika hivi kuona inakuwaje vipaji vya artist kama Killy na Ched vinaweza kupotea kiasi hiki. So Killy tayari yuko na hii ni time yake kwa mujibu wa bosi wa Konde Gang Harmonize. Tutarajie album yake, lakini pia tutarajie ngoma zake, yani track baada ya track pamoja na issue kama hizo, au sio bana? Wewe ulimiss Killy, mimi binafsi nilimiss Killy, au sio bana? Una maoni gani kuhusiana na story hii mtazamaji? Weka comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.